Na katika makundi yetu, sio nje ya dola. Maana hapa mjadala wetu tukiukita kwenye dola, tutaishia kuzungumza Kagame, tutazungumza Museveni, tutazungumza Nkurunziza.
Mm. So, mm.
Lakini vyombo vya habari ambavyo vipo na wanahabari wapo na wana jukumu la kijamii muda wote. Nani Nkurunziza kwenye vyombo vya habari? Haiwezekani ukawa na Nkurunziza kwenye vyombo vya habari. Vyuo vikuu tuko kimya hapa, Warundi wanachinjana, hakuna hata kauli ya kusema. Hakuna sababu ya mgogoro wa Warundi kuwaua Warundi.
Mm.
Wanaweza wakazungumza bila kuuana.
Mm.
Tuko kimya. Haya mashirika yanayoitwa mashirika yasiyo ya serikali ya haki za binadamu wanasubiri wakubwa wa Washington waje na mwelekeo ndio watoe matamko.
Mm.
Kwa hiyo ni nani gurudumu la demokrasia tunayoitaka, la umoja tunaotaka?
Mm.
Tumeamua kuwaachia hao waliotukwamisha miaka yote 50, badala ya wananchi wenyewe kushika hatamu za mageuzi tunayoyataka.
Ni nani wa kuongoza kijiti hicho cha kushika hatamu? Kwa sababu ukizungumza mwananchi kwa kiwango kikubwa jinsi wanavyochukuliwa kwa mtazamo wa Kiafrika ni mtu wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, ni mtu ambaye anaongozwa na fikra za wanasiasa.
Ni kweli bila shaka katika kwa sababu hata wanasiasa na wenyewe pia tusiwaweke nje kama sio Waafrika.
Mm.
Umeelewa? Mchango wa wanasiasa hatuukwepi, na nafasi ya uongozi wa kisiasa haikwepeki. Kuwa na dola hakukwepeki, lakini dola na wanasiasa wasiwe mbadala wa nafasi ya wananchi. Kwa hiyo ni wananchi na dola ndio wanatakiwa watufikishe huko tunakotaka. Bahati mbaya kwa miaka 50 dola ndio limechukua nafasi ya wananchi, badala ya wananchi kuliongoza dola, dola ndio linawasukuma na kuwatawala wananchi, na ndio hizo lugha za utawala bora.
Wananchi. Mm.
Utawala bora maana yake dola ndio liseme hii ndio haki, hiki ndio kifanyike, hiki kisifanyike. Kwa hiyo ni kazi ya mapambano kubadilisha huo mwelekeo ambao msingi wake ni ukoloni, kwa sababu dola tunayozungumza hii hasa asili yake ni dola ya kikoloni.
Katika nikiangazia taarifa ya mwisho ya mwaka 2012 ambayo ilitolewa na shirika la misaada ya Marekani kuangazia migogoro inaendelea kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Walisema ukanda wa Afrika Mashariki kwa maana ya siasa zake jinsi zinavyoendelea kwa kiwango kikubwa ndio ukanda unaongoza kwa machafuko ya kisiasa kwa kiwango kikubwa. Hiyo ni ripoti ya mwisho ya mwaka 2012 ambao mpaka sasa naamini kabisa assessment hiyo ikiendelea bado inaweza ikabashiri kwamba ukanda huu na ukanda wa West wa ukanda wa Afrika Magharibi zinaweza kuwa vinara vya machafuko ya kisiasa.
Sawa, kuieleza hivyo ina ukweli.
Hii inaiweka jumuiya ama mtangamano wa Afrika Mashariki nafasi gani katika kufikia yale zile hatua tano walizowekeana? Zinaweka mbali kwa kiwango gani kufika kule? Kwa sababu ili uweze kusifikia zile lazima kutakuwa kuwe na mtangamano ambao uko sahihi, kwa maana nchi zote ziwe katika hali iliyokuwa nzuri. Inaweka umbali kwa kiwango gani?
Inarudi kwenye hoja yangu kwamba ni vizuri pia ukajua jumuiya hii inayoundwa, na kusema ukweli, ukisema jumuiya hii utasema hizi nchi tano, lakini itabidi pia uangalie kijiografia.
Mm. Mm.
Hata Somalia utaiweka, hata Ethiopia utaiweka, ukanda huu wa bahari ya Hindi, umeelewa?
Mm. Bahari
Na ukienda zaidi Kongo utaiweka, Sudani utaiweka.
Kongo utaiweka.
Sasa iweje hawa wakubwa na makampuni yao ya kibeberu ambayo yameanza harakati za kuifanya eneo hili la maziwa makuu lisitawalike kwa kumuua Lumumba kupitia CIA, na kwa sababu ile ilikuwa ni mali ya mfalme wa Ubelgiji, na akiondoka wanataka washike ile misitu ya mbao na madini ya kila namna ambayo hayapatikani wakati mwingine popote, madini ambayo wanaitwa rare, ni nadra kupatikana maeneo mengine. Halafu uchukue Sudani na mafuta yao ambayo leo imekatwa vipande, uchukue Tanzania na dhahabu yetu, na sasa hivi tuna Tanzanite na gesi.
Tanzania. Uranium.
Halafu sasa kuna mapambano yanahama kutoka Atlantic kuja Indian Ocean kwenda China.
Na mashariki ya mbali. Hili ni eneo, ni moyo wa utajiri katika Afrika. Tena unaweza ukaiweka hata Afrika ya Kati. Haiwezi ikatawalika kama hawa wakubwa na makampuni yao na mbinu zao za kuzalisha vibaraka kwa sura mbalimbali na kwa namna mbalimbali na kuingilia utaratibu wetu wa kutunga sera. Haiwezekani eneo hili likawa salama. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba tunauana na tunakufa wasisahau historia hiyo ya zama za Lumumba na mauaji yaliyoongozwa na CIA na shirika la kijasusi la Uingereza, na baada ya hapo kumzalisha Mobutu. Na wakati huo huo sisi eneo hili tunahitaji pia kwenda mpaka kusini, eneo ambalo limeishi katika utawala wa kibaguzi wa rangi uliofadhiliwa na wao. Na leo hatuwezi tukafanya biashara katika eneo hili, biashara ambayo ingebadilisha hali yetu ya maisha na kuboresha uendeshaji wa mifumo yetu. Kusini imetengwa, uliona mgogoro wa Zimbabwe ulivyokuwa, umeelewa? Kati hatuwezi tukafanya nao. Sasa hivi Afrika ya Kati ndio wanajaribu jaribu kutafuta kuweka utawala. Sudani haiwezi kufanya biashara na sisi, imegawanywa katikati vipande vipande kwa visingizio visivyo na maana. Somalia imekaa bila serikali kwa zaidi ya miaka 20. Unaona? Sasa unataka eneo hili lipate utulivu na usalama wa namna gani wakati mifumo yao ya kibeberu na makampuni yao na maslahi yao na mbinu zao ndicho kikwazo? Itakuwa rahisi kusema matatizo haya ni ya utawala mbovu, ukosefu wa utawala bora. Na mfano atakuwa Museveni, atakuwa Mugabe. Watatafuta mtu tu ambao ni mfano wa majuha, watu wasiojali, wanaoua watu wao. Lakini kusema ukweli hawawezi wakajiondoa. Na hii ndio inaleta umuhimu wa kujitawala. Nguvu hizo nilizozisema ni vigumu kinchi kama cha Burundi, kinchi kama Tanzania, kinchi kama Uganda na Rwanda na Kenya, kimoja kimoja kukabiliana na hiyo misukosuko.
Kwa hali ilivyo sasa, tukiangazia nchi zote hizi, ukiacha nchi hizi tano ambazo zinaunda Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ukiangazia nchi kama Somalia, Ethiopia, Sudani ya Kusini na Sudani ya Kaskazini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, ukiangazia Kongo, ukishuka huku Zambia, ukishuka Zimbabwe, ukiangalia Malawi, ukiangalia Msumbiji, ni nchi zinazozunguka ukanda huu.
Zimbabwe.
Lakini karibu robo tatu ya nchi zote zinazozunguka ukanda huu ni nchi ambazo utulivu wa kisiasa si mzuri.
Ni nadra ndio.
Hali hiyo pekee ya kuzungukwa na watu ambao, na ndani vile vile tusisahau kwamba tukizungumzia za nje, lakini hata ndani ya ukanda wenyewe kuna nchi hazipo sawa. Ile ndoto ya Mwalimu Nyerere ya kuzunganisha nchi za Kiafrika kikanda na baadaye kwa moja, unaiona bado ipo hai?
Swala ndoto hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi kwa sababu tangu walipoanza mjadala ule na ukafa, mawazo yao na fikra zao zina ukweli zaidi leo kuliko wakati wao. Nadhani walikuwa na mtazamo wa kitume, yani kuweza kutabiri mambo yatakayotokea miaka 50. Nkrumah mwenyewe hakuweza kuishi. Mwaka 66 mapinduzi yalifanywa yaliyokuwa yaliyosukumwa na kupangwa na hao wanaotusema kwamba tunagombana. Fikiria leo kama uchumi wa Afrika ungekuwa unahusiana, tunafanya biashara pamoja, njia za usafiri zimefunguka, mahusiano yetu na taasisi zetu za kielimu zinahusiana, hali ingekuwaje? Kwa sababu mfano uko dhahiri kabisa katika nchi ambazo zimeungana zina uchumi mkubwa kama China. Tuna mifano ya Japan, tuna mifano ya Marekani, tuna mifano ya nchi ambazo zimejenga umoja na umoja umekuwa chanzo cha nguvu zao. Mwalimu anasema hatuwezi sisi tukajiunga ili tuwe kama taifa kubwa kama China, kwa sababu historia yetu haiwezi kutufikisha hivyo haraka. Lakini angalau umoja wetu, hata kama hautatufanya tuwe matajiri, utazuia, utaifanya kuwa vigumu. Hao leo wanaotuletea ripoti ya kutuita tunauana wasitu, makini ni dharau, wanachochea huku na wanajua katika mifumo yao ya fedha, mifumo yao ya misaada, mifumo yao ya kibiashara, wanajua kabisa kwamba hatuwezi tukapenya. Halafu wanakaa pembeni wanasema sisi tunauana, hatujui haki za binadamu. Tunaweza tukabadilisha hali yetu, sio kuwa matajiri kama China, Sio kuwa matajiri kama Marekani, taifa kubwa, lakini angalau kuwa vigumu kwa hao wanaotudhalilisha na kutupuuza kufanya hivyo. Na hatua hiyo tukisha vuka hatua ya kudhalilishwa na kupuuzwa, tunaweza tukafanya mambo makubwa, na huo uongozi bora unaotafutwa, hiyo demokrasia inayotafutwa ikapatikana. Sio rahisi kujenga demokrasia katika mazingira ya uchumi mbovu. Amezungumza mtu wa Mwanza hapa kuhusu hali ya vijana Afrika nzima, wala sio Uganda tu au Tanzania hapa ambayo tumeiona mwaka jana hapa, vijana ambao wana hasira, ameziita hasira kali, hawana ajira, hawajui kufa, yani tofauti ya kuishi na kufa kwao haipo. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu hawana ajira, hawana elimu yenye manufaa ya kuwakomboa. Elimu unawapaje ya namna hiyo? Ajira unawapaje ya namna hiyo? Kama madini yako, mbao zako, wanyama wako, kila kitu, rasilimali ambayo ingekufanya ujenge inakwenda kujenga ajira za watu wengine. Kwa hiyo tuliangalia swala hili sio katika muktadha wa personality, watu mmoja mmoja. Tuliangalia katika muktadha wa kihistoria na kimfumo kwamba Afrika sasa imebanwa mbavu na kinchi kimoja kimoja hakina uwezo wa kufurukuta. Ni umoja tu unaoweza kuzuia hilo shinikizo lililotubana na kutupa nafasi ya vijana hao unaowaona leo ni wenye hasira kali kutumia vipaji vyao kujenga mataifa yao na kujenga bara lao. Kwa hiyo hatima ya yote haya yote tunayozungumza ni kielelezo kwamba sisi ni Waafrika kwanza, kwa sababu tuna historia inayofanana, tumedhalalishwa kwa mitindo inayofanana, tunapuuzwa kwa namna zinazofanana na matatizo yetu yanafanana. Njia ya kutoka ni kuongeza kasi ya mjadala juu ya muhimu na faida za kujenga umoja
Asante ndugu mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga na matangazo ya hewani, kipindi ni Tuongee Asubuhi, na nikushukuru tu kuwa sehemu ya asubuhi na katika mjadala mkuu ambapo siku ya leo tunaangazia siasa za Afrika Mashariki. Lakini huwezi kuzitaja siasa za Afrika Mashariki kama kanda, lakini lazima zitakuwa na mahusiano kwa sababu Afrika ina historia inayofanana na chimbuko linalofanana. Tunaangazia tu siku ya leo kiini cha siasa inayoendelea sasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, zao lake ni nini na limetokana na nini, na ndiyo maana tunaendelea kuchambua na Dr. Bashiru Ali toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya siasa, sayansi ya siasa na uchumi, idara ya sayansi ya siasa na utawala.
na utawala.
Dr. Bashiru, lakini tunaiangazia Afrika ambayo huenda labda naweza kutumia labda kwa maana ya kwamba bado ni dhanifu kabla ya miaka 1884 kwenye karne za nyuma huko, karne ya 15, 14, wapo wasomi wanaonyesha kwamba Afrika vile vile ilikuwa katika mgawanyo wa zinaitwa zile empire, mgawanyo wa kikoo. Hakukuwa mgawanyo ambao tunauona baada ya koloni kutokea.
Hilo si jambo jipya hata Uingereza. Uingereza kule wameanza kutawaliwa na machifu, wametawaliwa na makanisa. Hayo mapinduzi unayoyasikia ya Ufaransa yalikuwa yanataka kupindua nini? Yanataka kubadilisha mfumo ule wa kibwanyenye na kadhalika. Haya yametokea. Lakini pia wao wa kweli kabisa kwamba kulikuwa na miji hapa ya biashara mikubwa na viwanda kama Kilwa. Kilwa ulikuwa ni kituo maalum kabisa kwa viwanda. Kuna historia dhahiri kwenye maandishi ambayo haiwezi kufutika kwamba Afrika katika maeneo mbalimbali kulikuwa na uwezekano na mwelekeo wa kuwa na viwanda vikubwa, viwanda vya chuma. Umeelewa? Hayo mapiramidi ya Misri hayajajengwa tu na watu kutoka nje. Umeelewa? Ni Wamisri wenyewe. Kuna ushahidi wa ubunifu na utawala ambao ulikuwa na mwelekeo pamoja na udhaifu wote ule wakati huu, kama zilivyo nchi zingine, ambao kama tusingeingiliwa na akina Vasco da Gama, hali isingekuwa kama ilivyo
Ilivyo leo. Labda nikope dakika moja kwa mwenzangu.
na pengine hata Tanzania tunayoita Tanzania na Kenya isingekuwa Kenya au Tanzania, kwa sababu haya si maumbo yetu haya. Kenya ni Uingereza tu. Amezungumza vizuri mtu wa Mwanza hapo, namna tulivyo walivyokuja akina Leopold. Mtu anatoka Ubelgiji, anachukua Kongo yote ile kama mali yake binafsi.
Eneo la kujidai na bustani za kufurahi.
Asante sana Dr. Labda kabla dakika moja kurejea kwa wenzetu.